Mwaka 1994 Rwanda iliingia kwenye machafuko makubwa sana yaliyosababisha mauaji ya zaidi ya watu milioni 1. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia na ukifuatilia mauaji yale, kulikuwa na visasi, kulikuwa na kupuuzwa watu, kulikuwa na watu kuonewa, kulikuwa na double standard, na watu wakafika sehemu wakachoka kweli kweli, ikatokea matatizo makubwa kama yale. Leo hapa Tanzania, kule Musoma mwaka 2010 yaliwahi kutokea mauaji mabaya ya kulipiza kisasi, watu zaidi ya 16 kwenye familia moja wakauawa. Wengi mnajua, wakauawa mbuzi, wakauawa ng'ombe, mpaka kuku na mbwa wakauawa kwa sababu ya visasi. Leo nchi hii watu wanapigwa kwa sababu wengine wanafikiri wako salama, na kwa sababu wanafikiri wako kwenye madaraka, wanaona ni sawa hawa kufanyiwe hivi. Katibu wetu wa kata ameuawa, watu wanaona ni sawa. Tundu Lissu amepigwa risasi, watu wanaona ni sawa. Watu wanaonewa, mnaona ni sawa. Sasa na wengine tunajua tuko kwenye listi ya kuumizwa. Sisi wengine tumeiambia familia zetu kwamba hata kama ni baada ya miaka 10, kwa watu watakaotufanyia ubaya lazima familia zao ziwajibike. Na hili liwe kwenye rekodi kabisa. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo imejaa upendeleo, imejaa double standard. Tunazungumza kuhusu utawala bora hapo, mwenyekiti. Kwa tunachozungumza hapa ni kwamba ni lazima tuheshimiane, ni lazima tuelewe. Leo unampeleka unamshtaki mwenyekiti Mbowe, Msigwa, mimi, Esther, eti sisi tulisababisha kifo cha mtu Akwilina. Yule mkurugenzi aliyetunyima viapo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria alisababisha nini? Alisababisha nini yeye? Haya mambo ndio tunayozungumza.
Asante, tunaendelea. Asante sana.